One on One.
Ni kama mnazidi kuporomoka hivi.
Maandamano ya kwanza kufanya Chadema nilipewa kazi ya
Kutoa historia hiyo.
Kulikuwa na
kuorganize.
Mimi ni waziri wa ardhi.
hujuma kubwa, hata ungepeleka malaika mwaka 2015 asingeshinda.
Kwani wewe ukiwa nafasi pale ndio una akili sana. Yaani unajua nchi ukiwa nafasi wewe unajua.
Wewe Charles unitakii mema. Yaani unaniuliza swali hilo?
Watu wana sababu gani ya kuiamini Chadema ambayo ndo imemleta
Unitakii mema.
Mheshimiwa Rais wakati anaingia kulikuwa na mauzo ya nje na ndani.
Lissu na kumfanya kuwa makamu mwenyekiti na hata kumsimamisha kugombea urais?
Lissu ni mtu ambaye akikukuta hata sasa hivi mimi nakula kuku atajua mimi nimeonga. Kuku tu.
One on One with Charles William.
Karibu kwenye mazungumzo mengine ya Wasafi TV. Hapa ni mahali ambapo tunakutana kujadili masuala mbalimbali mtambuka ya taifa letu, mambo ambayo yanaendelea kutoka katika medani ya siasa, uchumi na maendeleo kiujumla yanajadiliwa kwa kina hapa. Mimi Charles William nikiwa napata fursa ya kumwalika mgeni ambaye tunajadili naye masuala hayo kwa kina. Na leo nipo na mgeni David Zakaria Kafulila. Huyu ni mbunge wa zamani wa jimbo la Kigoma Kusini, lakini pia alipata kuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe na amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kwa sasa hivi ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi, kwa kifupi chake ikiitwa PPPC. Na nadhani mwanzo Kafulila, wakati uteuzi wako unatoka, taarifa ya Ikulu ilisema umeteuliwa kuwa kamishna wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini hivi karibuni tumeona cheo chako kikibadilika ukiitwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kutoka kamishna mpaka mkurugenzi mtendaji, kwa mtu ambaye haelewi ni cheo kimebadilika au nini kimetokea mpaka kamishna sasa hivi anajulikana kama mkurugenzi mtendaji.
Ya, ni swali zuri na mimi pia nipende kushukuru kunipa nafasi ya kuzungumza na Watanzania kwenye kipindi muhimu kama hiki ambacho wafuatiliaji makini wa masuala muhimu kwenye taifa letu wanapenda kukifuatilia. Katika muundo ni kwamba nafasi ya kamishna ni sehemu ya idara ndani ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo nikiwa kamishna nilikuwa ndani ya Wizara ya Fedha kama sehemu ya idara inayohusika na masuala ya ubia, kusimamia ubia kati ya serikali, mamlaka za serikali na sekta binafsi. Sasa itafahamika kwamba tangu mwaka 2014 yalifanyika mabadiliko ya sheria ya ubia. Sheria ambayo sera yake ilitungwa 2009 na ikatungwa sheria 2010. Mabadiliko ya kwanza yakafanyika 2014, ya pili 2018, ya tatu 2023 ambayo mimi nikiwa kamishna pale ndani ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo mwaka 2014 yalifanyika mabadiliko ambayo pamoja na mambo mengine yalielekeza serikali ianzishe kituo cha ubia kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa sababu mbalimbali kituo hicho hakikuweza kuanza au hakikuweza kuanzishwa. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo mimi nilifanya na nikiwa ndani ya Wizara ya Fedha kama kamishna ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hicho kituo kinaanzishwa kutokana na ukubwa na umuhimu wa masuala haya ya ubia na umuhimu wake kwa sasa nchini. Kwa hiyo kituo cha ubia sasa katika muundo wake kinaongozwa na mkurugenzi mtendaji. Kwa sasa bahati tu kwamba sasa nikapewa dhamana hiyo ya kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo hiki cha ubia kutoka kuwa kamishna, kwa sababu kamishna ni mkuu wa idara ndani ya Wizara ya Fedha.
Yes.
Lakini hiki kituo sasa ni taasisi ambayo ni semi-autonomous institution, kwa maana ya kwamba ni taasisi kama ilivyo TIC, TRA, TCRA zinakuwa chini ya wizara, lakini zinafanya majukumu yake kwa kujitegemea.
Kwa tuna Kwa kifupi ina nguvu zaidi kuliko mwanzo ilipokuwa idara tu.
Ndio.
Sasa hivi ni taasisi kamili.
Sasa hivi sasa ni taasisi. Kwa hiyo katika picha ya bajeti, katika picha ya mamlaka ya kisheria ina nguvu zaidi kuliko hapo awali, na ndio kwa msingi wa bunge kupitisha mabadiliko hayo ya sheria mwaka 2014.
Watu wamekuwa na mtazamo kwamba ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma utaharakisha zaidi maendeleo, na ipo miradi mingi ambayo watu wanaona mradi huu serikali imeushindwa kabisa, ingepata watu binafsi wa kuuendesha kwa ushirikiano ingeweza kukimbia. Ni miradi gani ambayo sasa hivi iko mezani na nyinyi mnashiriki sasa kama kituo cha ubia kuisukuma iweze kukimbia na iweze kuleta utendaji ambao una ufanisi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Yep, ni kweli kwamba ni mtazamo sahihi sio tu kwetu wa Tanzania, lakini ni mtazamo sahihi kwa Afrika, ni mtazamo sahihi kwa dunia kwamba kuna uhitaji mkubwa wa sekta binafsi na serikali kufanya miradi kwa utaratibu wa ubia kwa ajili ya malengo hayo ambayo nimeyazungumza, ya kuleta mitaji, teknolojia na ufanisi, kwa maana ya kuleta management ambayo inaweza ikaleta ufanisi katika uendeshaji wa miradi husika. Ukienda kwenye tovuti ya PPP Center, kituo cha ubia, utaona kuna listi ya miradi zaidi ya 84 ambayo ipo katika viwango tofauti tofauti, midogo na mikubwa, ambayo yote ni taarifa kwa umma kwamba haya ni baadhi ya maeneo ambayo serikali imefanyia maandalizi ema katika hatua ya andiko dhana au upembuzi wa awali. Kwa hiyo unatoa picha ya mwekezaji kwamba kabla hajafanya maamuzi ya kiwekezaji anaweza akawa ameona ni picha gani katika mradi husika. Miradi hii ipo ya aina mbili, kuna mikubwa na midogo. Midogo kwa mujibu wa sheria ni ile ambayo uwekezaji wake ni chini ya dola milioni 20. Mikubwa ni ile ambayo uwekezaji wake ni zaidi ya dola milioni 20. Sasa dola milioni 20 tunasema hivyo ni midogo, lakini katika picha ya kawaida unazungumza zaidi ya bilioni 50, ni pesa nyingi, lakini katika tafsiri ya PPP hiyo inachukuliwa kama miradi midogo na mikubwa iko zaidi ya hapo. Kwenye barabara kwa mfano, tuna mradi ambao sasa hivi tupo kwenye hatua fulani ya manunuzi, ni mradi wa Kibaha Chalinze kilomita 78.9. Huu ni mradi ambao serikali na mwekezaji wako kwenye mazungumzo kwa maana ya kuangalia namba zile zinavyoonyesha na kwa vipi tukubaliane, kwa sababu ni barabara ambayo itakuwa ya kulipia. Sasa ikiwa ya kulipia, lazima mkubaliane zile namba ili kusudi kuona namna gani mwekezaji atapata na kuona kwa namna gani ambavyo mwananchi atalindwa na serikali itapata. Kwa hiyo ni mradi ambao kwenye hatua ya manunuzi. Lakini miradi mingine ya barabara, kuna mradi wa hii Dar es Salaam unaita Inner and Outer Ring Roads. Kuna mwekezaji ambaye ali kampuni ya China ambayo ilionyesha nia ya kuwekeza zaidi ya dola bilioni 1 kwa ajili ya kujenga hizo ring roads katika jiji la Dar es Salaam,
Dola bilioni 1 kwa maana zaidi ya trilioni 2.
dola bilioni 1 ambayo ni zaidi ya trilioni 2.6 huko. Kwa hiyo hii ni bado ipo kwenye hatua ya mwekezaji huyu ameomba kusaini makubaliano ya awali na serikali ili kusudi akikubaliwa aweze kukamilisha upembuzi yakinifu.
Ni barabara za aina gani zinatarajiwa kujengwa
Zinaitwa ring roads.
za kuzunguka mji ili kuepusha foleni katikati ya mji,
Ndo hizo. Kwa hiyo hii ni sehemu, ni barabara nyingine au ni mradi mwingine ambao upo katika hatua ya mazungumzo kati ya serikali na mwekezaji huyu. Lakini pia kuna barabara kule Igawa Tunduma, zaidi ya kilomita 200 kwa ajili ya kujenga expressway, barabara ambayo ni kuondoa msongamano kwenye eneo lile, na inafahamika kwamba boda ile ya Tunduma au mpaka ule wa Tunduma ndio mpaka ambao uko busy pengine kuliko mipaka yote katika nchi za Afrika Mashariki.
kuondoa msongamano wa malori?
Karibuni 70% ya mzigo unaokwenda duniani kutokea bandari ya Dar es Salaam unaokwenda kusini kule, unashuka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi zingine, una exit, unatoka kupitia Tunduma, karibuni 70%. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani barabara ile ina umuhimu mkubwa kibiashara na kimahusiano. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mradi wa barabara ambayo na yenyewe ipo kwenye hatua ya awali ya makubaliano kati ya serikali na sekta na kampuni binafsi.
Ile barabara inayoitwa barabara ya kulipia ambayo tulielezwa kipindi cha nyuma kwamba ingekuwa inatoka Kibaha mpaka Morogoro, barabara ya kwenda spidi kabisa ambayo serikali ilikuwa inatafuta mbia wa kushirikiana naye ili iweze kujengwa, yenyewe iko wapi kwenye mipango hiyo?
Nafikiri barabara ile iligawanywa vipande viwili. Kipande cha kwanza ni kipande hicho cha Kibaha Chalinze na kilomita takriban 78.9.
Kipande cha pili ni Chalinze mpaka Morogoro. Sasa hiki cha kwanza cha Kibaha Chalinze ndio ambacho mchakato wake sasa upo kwenye hatua ya manunuzi. Kwenye ubia miradi inaanza na kwanza mamlaka ya serikali inafanya upembuzi yakinifu wa awali, baadaye upembuzi yakinifu kamili, na baadaye inakwenda sokoni kutafuta mbia. Wawekezaji wale wakishaona wanaonyesha interest, lakini baadaye wanachujwa, watakaokuwa wanaonekana wanafaa wanapewa kitu kinaitwa sasa request for proposal, RFP. Sasa ile sasa ndio kama wao sasa watengeneze proposal yao au mapendekezo yao ya mradi huu, including design, gharama na kila kitu, ili waweze kufanyiwa tathmini.
Utagharimu shilingi ngapi na kila kitu.
Kwa hiyo serikali ilifanya upembuzi wa awali, ikafanya upembuzi yakinifu kamili ambao ni full feasibility study, na baadaye ikaenda kwenye hatua ya manunuzi kwa kutoa sasa tangazo la kutaka kampuni zenye interest ziweze kuomba. Zikaomba kampuni 9, na baada ya pale zikachujwa zikabaki 5. Kwa hizo 5 sasa ndo zikatakiwa zilete mapendekezo kwa ajili ya uwekezaji, zikaleta. Kwa baada ya pale ikafanyika kazi sasa ya kupitia mapendekezo yale. Katika kampuni 5 ni 3 ambazo zilileta, 2 hazikuweza kuleta. Kwa hiyo 3 hizo zikafanyiwa tathmini, na kufanyia tathmini ikabaki moja. Unaweza kuona mchakato wake jinsi ambavyo kidogo ulivyo mrefu. Upande wa kwanza serikali inaandaa mpaka mwisho, afu upande wa pili na huyu mwekezaji naye atakuja kuandaa na yeye, kwa sababu wewe andiko lako ulilofanya ambalo kimsingi linachukua muda, inaweza kuchukua miezi 6, 9 na hata mwaka mmoja, lakini na yeye pia baadaye atakapokuja upande wa pili zamu yake yeye kuleta mapendekezo, inabidi kabla hajaleta mapendekezo afanye na yeye study. Kwa hiyo kwa sasa hivi mradi huo kipande cha kwanza cha Kibaha Chalinze kipo kwenye hatua ya manunuzi, na Chalinze Morogoro feasibility study ndio imekamilika.
Mradi wa mwendokasi mabasi yaendayo kwa haraka ndani ya jiji la Dar es Salaam ni mradi ambao kwa miaka takribani 10 ya uendeshaji wake serikali ni kama imethibitisha kushindwa kabisa kuendesha, na kumekuwa kuna mchakato ambao tunaambiwa unaendelea wa kupata mbia ambaye ni kampuni binafsi itakayoingia kwenye ushirikiano. Mmefikia wapi kwenye kufanikisha upatikanaji wa mbia ambaye atauendesha mradi huu, na pengine mbia huyo anakuja kubadili kipi ambacho mmeona kwamba kimeishinda kabisa serikali?
Yeah, kwanza ni kuna vitu viwili. Kuna mradi wa UDART ambayo ni kampuni ya serikali ambayo inaendesha mabasi hapa, inamilikiwa na sehemu kubwa serikali yenyewe, UDART, ambaye ana mabasi yake ambayo yanaendesha hapa mjini. Lakini vile vile kama unavyoona Benki ya Dunia ina mradi wake huu wa BRT ambao unajengwa barabara kwa ajili ya mabasi ya mwendo kasi. Sasa kampuni hii ya mabasi ni moja ya kampuni ambayo kwamba ufanisi wake bado haujaridhisha, na kwa mujibu wa sheria mwekezaji anaweza akaja akaleta maombi ya kuwekeza katika mradi huo na hata miradi mingine. Tutaizungumza vizuri pengine baadaye ni kwa vipi ambavyo tuna wawekezaji na serikali wanaweza wakaingia makubaliano. Lakini kuna mradi sasa huu wa unaitwa wa DART Phase 1 ambao nafikiri ilitangazwa mara kadhaa kwamba wanatafuta mwekezaji kwa ajili ya kuleta mabasi na kuyaendesha. Mchakato wake ulifanyika kwa muda mrefu, lakini changamoto ambayo awali ilisumbua ilikuwa ni sheria tuliyokuwa nayo ambayo ni kwa muda mrefu sasa tangu miaka 2018, mabadiliko ya sheria ya PPP ya mwaka 2018 yaliweka ugumu sana kwa kampuni binafsi kuweza kufanya miradi ya namna hii. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo tuliifanya mwaka 2023 ni kujenga sheria yetu iwe competitive, iwe sheria ambayo inaweza ikawiana na sheria za nchi zingine za Afrika Kusini, Kenya, Egypt na nchi zingine ambazo zinafanya sana miradi hii ya ubia. Kwa hiyo baada ya mabadiliko ya mwezi wa 6 mwaka jana, ile sasa palikuwa na sasa uwezekano wa mwekezaji wa ndani au wa nje kufikiria kuweza kuwekeza katika sio tu maeneo haya lakini hata maeneo mengine. Mabadiliko ya sheria tuliyofanya mwaka jana Yalikuwa ni mabadiliko ambayo yalifanya sheria yetu kuwa shindani. Baada ya marekebisho ya mwaka jana mwezi wa 6 ya sheria yetu, taratibu sasa zilikwenda kwa kasi na mwekezaji mwisho wa siku alipatikana, na sasa hatua pekee ambazo zikabaki ni taratibu zile za kisheria za kwamba kabla mkataba haujasainiwa kati ya mamlaka ya serikali kwa maana ya DART ambaye anamiliki miundombinu alafu na huyo mwekezaji, ni lazima taratibu fulani fulani zifanyike za kisheria. Kwa hiyo ipo katika hatua za mwisho za taratibu za kisheria ili huo mkataba utakaoweza kusainiwa basi uweze kusainiwa mkataba ambao umekidhi vigezo vyote vya kisheria. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimebaki katika muktadha huo. Lakini vile vile Watanzania wafahamu tu kwamba Dar es Salaam hapa kuna hizo fursa za uwekezaji kwenye uendeshaji wa mabasi katika hizi njia ambazo zinakamilishwa kwa sasa hivi, ambazo ni fezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita. Huu mradi tunaozungumza ni kwa ajili ya fezi ya kwanza, lakini patakuwa na fezi sita ambazo zote hizi zinatoa fursa kwa wawekezaji wa ndani na wa nje, na hasa wa ndani, kwa sababu tunazungumza kwamba kuna miradi ambayo wawekezaji wa ndani tayari wana uwezo na uzoefu, wakiweza kupangwa wanaweza wakafanya kwa wepesi zaidi na ikawa na tija pana kwenye uchumi. Katika utaratibu wa PPP, tofauti na manunuzi mengine ambayo unasubiri tenda itangazwe ndio uombe, kwenye PPP sheria inaruhusu kitu kinaitwa unsolicited proposal, yaani kuleta mapendekezo wewe mwenyewe ya kuwekeza kwenye eneo ambalo nadhani serikali haifanyi vizuri, kama ulivyoeleza kwamba naona kuna inefficiency kwenye uendeshaji wa mabasi, mimi naomba nije niwekeze katika eneo hili. Kwa kuna hizo ruti ambazo fezi ya kwanza mpaka ya sita. Sasa hivi tunazungumza fezi ya kwanza, lakini fezi ya pili na yenyewe kimsingi kuna baadhi ya kampuni ambazo zimeonyesha utayari wa kuwekeza katika hayo maeneo na DART wanaendelea na mchakato wako kwenye hatua za katikati, lakini kuna fezi ya tatu, ya nne mpaka ya sita, na zote hizi ni fursa kwa Watanzania na wawekezaji wengine. Serikali faida yake kubwa ni huduma ipatikane kwa wananchi, ndio kitu kikubwa. Faida ya kifedha ni hatua ya pili, lakini faida ya kwanza kabisa kwa serikali ni ufanisi katika huduma, hasa ukizingatia kwamba jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo linategemewa sana, ni moyo wa uchumi kwenye nchi hii kutokana na uwepo wa bandari na biashara kubwa. Lakini vile vile ni tatizo la msongamano linagharimu uchumi. Shirikisho la wenye viwanda walionyesha kwamba takriban 20% ya faida zao zinaliwa na changamoto ya msongamano, na 41% ya wakazi wa Dar es Salaam wanafanya kazi umbali wa kutembea kwa mguu, kitu ambacho kinafanya baadhi ya maeneo ya uzalishaji yakose watu kwa sababu ya changamoto ya usafiri, lakini vile vile baadhi ya watu washindwe kufanya kazi sehemu fulani kwa sababu ya changamoto ya usafiri. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha umuhimu wa kiwekezaji. Kama mwekezaji una nia ya kuwekeza, kuona kwamba hizi namba zinakwambia kwamba hapa kuna biashara, kwa ukija unaweza ukafanya biashara.
Nipo na David Zakaria Kafulila, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi. Kwenye mazungumzo kupitia Wasafi TV, mimi ni Charles William, na tumeanza kidogo kupita kwenye utendaji wa kituo chenyewe, na baada ya mapumziko mafupi ya dakika moja tunarudi tena hapa tukiwa sasa tunaanza mazungumzo yetu. Kumbuka David Kafulila amewahi kuwa mbunge, kwa hiyo amewahi kuwa mwanasiasa na nadhani bado ni mwanasiasa, lakini majukumu yake ya sasa hivi ni majukumu ya kiutendaji. Ni miongoni mwa wanasiasa ambao wamepata nafasi ya kuhudumu kwenye ulingo wa siasa na baadaye kubadilishiwa majukumu na kuwa mtendaji katika taasisi ambayo inaonekana inahitaji utaalamu. Tutazungumza kuhusiana na hilo, lakini pia kwa sababu yeye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, tutazungumza mengi kuhusiana na uchumi wa Tanzania.
One on One.
Naam, David, katika nchi ambazo zinasifika kwa kuwa na rasilimali nyingi ni pamoja na Tanzania, na pamoja na uwepo wa rasilimali hizo nyingi, lakini bado ni taifa masikini. Taarifa tofauti tofauti za Benki ya Dunia Zinaonyesha ongezeko kubwa la mamilioni ya watu ambao wanaishi chini ya mstari wa umaskini, mafukara kabisa katika taifa hili. Na kwa rasilimali tulizonazo, wengi wanadhani hatukutakiwa kuwa hapa. Nadhani kwa nini tuko kwenye hali hii? Wewe ukiwa kama mchumi ukitazama, unaona makosa yalitokea wapi au yanaendelea kutokea wapi mpaka taifa hili lenye rasilimali nyingi lina idadi kubwa ya maskini?
Kiwango cha umaskini kinapungua. Changamoto kubwa ni kwamba kasi yake ya kupungua pengine haiendani na ukuaji wa uchumi. Nafikiri hiyo ndio equation ambayo imekuwa ikisumbua kwa takriban miaka pengine 20 sasa, kwamba kwa nini uchumi unakuwa lakini umaskini kasi yake ya kupungua ni kidogo. Tafiti mbalimbali zimekwisha kufanyika kuonyesha kwamba ili kupunguza umaskini kwenye nchi kama ya Tanzania na nchi nyingi ambazo zinafanana na Tanzania, ni lazima kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ambazo zinabeba watu wengi katika uchumi wa nchi husika. Sasa sekta ipi ambayo inabeba watu wengi? Jibu ni moja tu kwamba sekta ya kilimo katika dhana pana ndio sekta ambayo inabeba watu wengi katika nchi yetu kwa kipindi kirefu. Sasa hivi na takriban 64% ambayo ipo katika sekta hii ya kilimo katika dhana pana. Tukikuza kilimo kwa 8% mpaka 10% kwa miaka mitatu mfululizo, tutapunguza umaskini kwa takriban 50%. Lakini sasa kukuza kilimo hiki katika dhana pana, nikisema kilimo katika dhana pana maana yake ni kilimo katika mazao, kilimo katika maana ya ufugaji, kwa maana ya uvuvi, kwa maana ya mazao ya misitu. Hiyo ndio kilimo katika dhana pana, kwamba hilo eneo likikuzwa kwa 10% kwa miaka mitatu mfululizo inaweza likapunguza umasikini kwa kiwango cha 50%. Ni ripoti, ni utafiti ulifanywa na taasisi ya REPOA, Research on Poverty Alleviation. Lakini unaiona katika bajeti na katika utekelezaji kwamba kuna sehemu kubwa ya fedha ambayo inapelekwa kwenye miundombinu. Lakini vile vile ukiangalia huduma kama za umeme kusogezwa kwenye vijiji, huduma za afya kusogezwa kwenye vijiji, huduma za elimu kuzidi kusogezwa kwenye vijiji, yote hii inaongeza hata bajeti ya kilimo yenyewe. Mfano kilimo katika sekta ya mazao, unaona kwamba Wizara ya Kilimo yenyewe especially kwenye awamu ya sita imeongezeka takriban mara 4 mara 5 kutoka bilioni 200 na kidogo mpaka sasa trilioni 1. Yote hii inaashiria kwamba kuna mwitikio wa hizi tafiti za kwamba tukiwekeza kwenye ile eneo tunaweza tukaukuza huo, tukapunguza huo umasikini.
Kuna watu ambao wanaamini chanzo kikuu cha umaskini wa Tanzania na wananchi wake ni uongozi mbovu, na anataja kukosekana kwa watu ambao ni wazalendo ambao wangesimamia matumizi bora kabisa ya rasilimali tulizonazo kama madini, gesi, vivutio vya utalii na kadhalika. Unaona uongozi mbovu una mchango kwa kiwango gani kwenye kuchangia hali hii ya umaskini ambayo tunapambana tuondokane nayo?
Nafikiri unajua ukisema uongozi ni dhana pana. Uongozi ni aggressiveness ya uongozi kwa maana ya uwezo wa kupush mambo, lakini pia uongozi ni policy direction ya kiongozi. Inaweza ukawa una drive kubwa, lakini pengine uko na wrong policy direction katika global context na tija yake ikawa kidogo. Kwa Tanzania imesafiri nyakati tofauti tofauti. Katika awamu ya kwanza kabla pengine kati ya ukiangalia mwaka 61 mpaka 65 tulikuwa tunakuza uchumi mpaka 7% wastani, 6.9 mpaka 7 katika miaka minne ya kwanza. Mwaka 65 zikatokea hizo global shocks, mazao, bei za mazao huko duniani kama kahawa pamoja na mkonge, na wakati huo tulikuwa tunategemea sana mauzo ya nje katika mazao kama hayo. Uchumi ukakata karibuni nusu mpaka 3.2 kutoka 6.9, kutoka wastani wa 6.9. Kwa hiyo unaiona hiyo. Lakini mwaka 67 Kaja na Arusha Declaration, azimio la Arusha, likaja na philosophy nyingine, tukafanya nationalization. Sasa na yenyewe ikawa na consequences zake, ikawa na athari zake. Nakumbuka kwenye moja ya interview Mwalimu Nyerere alikiri kwamba kuna baadhi ya maeneo tuli nationalize, serikali ilichukua iendeshe yenyewe, lakini tulikuwa hatujajiandaa kama serikali kuyafanya, akitolea mfano wa sekta ya mkonge kwamba kwenye sekta ile tulikuwa tunaonekana duniani kwa uzalishaji huo katika eneo hilo, lakini baada ya uamuzi huo matokeo yake yalikuwa hasi kwenye uchumi na uzalishaji wa hilo eneo ambalo lilikuwa linatengeneza sehemu kubwa ya mauzo yetu ya nje. Lakini palikuwa na swala la vita ya Kagera ilitikisa uchumi, anguko la Afrika Mashariki ilitikisa uchumi. Sasa na policy yetu sasa ya ujamaa katika masuala mazima ya nationalization haikuwa na matunda tarajiwa, haikuleta matunda tarajiwa. Kwa hiyo sasa yote haya yana gharama zake kwenye hatua za maendeleo. Nakumbuka kwamba ilipofika mwaka kwa mfano 82, akiba ya fedha za kigeni tulikuwa nayo ya masaa 36, siku moja na nusu. Na hii ni element muhimu sana kwenye kujenga uchumi. Tulikuwa na akiba za kigeni ya masaa 36 ambayo ni siku moja na nusu tu. Uchumi kuna wakati pale miaka ya 80 mpaka 83 ukuaji wake ulikwenda chini mpaka asilimia 0.2. Kwa hii inakuonyesha kwamba kuna changamoto za ndani na za nje. Uchumi wa Tanzania kwa sehemu kubwa unaamuliwa na moja, kuna issue ya policy direction ya uongozi kwa wakati husika, lakini kuna global dynamics kama hapo nilivyozungumza. Unaiona issue ya global dynamics. Kuna wakati issue ya mafuta itutikisa dunia nzima, sisi ni sehemu, lakini unaona global dynamics zijitokeza wakati wa COVID, tulikuwa tunakwenda vizuri tukapigwa. Unaona jinsi ambavyo tukaanguka kwa sehemu katika sehemu ya awamu ya 5 kutokana na COVID na sehemu mpaka ya awamu ya 6. Rasilimali tulizonazo ni nyingi ndio, lakini ukilinganisha na wapi? Kwa tafiti moja nilikuwa nasoma ya Oxford Review ya mwaka 2014 April, inasema kwamba katika mataifa makubwa 13 kiuchumi duniani, asilimia 64 ya uchumi wao inatokana na ubora wa rasilimali watu, human capital. Asilimia 25 inatokana na efficiency ya institution, na asilimia 5 ndio inatokana na natural resources, inatokana na hizi mali asili. Lakini haya mataifa makubwa sio kwamba hayana mali asili. Russia wana gesi nyingi tunaona, wana mafuta. Marekani wana mafuta, sawa. Germany wana makaa ya mawe, sawa. China wana dhahabu pia, achilia mbali vitu vingine. Isipokuwa tu ni kwamba kwenye dunia hii kitu kikubwa ambacho kina determine kiwango cha maendeleo na ushindani ni ubora wa rasilimali watu. Rasilimali watu ndio ina uwezo wa kubadilisha sasa, kuleta teknoloji na kubadilisha maliasili kuwa mali. Leo hii teknolojia ina gharama kubwa kuliko maliasili, na ndio maana unaweza kuona kampuni kubwa duniani za high tech. Hizi kampuni za teknoloji ndio ambazo ndio kampuni kubwa duniani pengine kuliko kampuni za mafuta, kuliko kampuni ya madini.
Ukiangalia tumeongeza idadi ya vyuo vya juu kabisa, vyuo vikuu karibia sasa hivi kila mkoa una mpango wa kujenga chuo kikuu, lakini vyuo hivi vinavyoitwa VETA sasa hivi nasikia kila wilaya inataka kujenga chuo cha VETA. Lakini kuna tatizo kubwa sana la ajira. Mamilioni ya Watanzania hawana ajira. Huku tunawekeza kwenye kupeleka watu shuleni, lakini hakuna taasisi za kupokea ili ujuzi wanaotoka nao kwenye vyuo vya juu na vyuo vya kati uweze kuingia kwenye ufanisi. Hii ni mipango ya namna gani ya kututoa hapa tulipo?
Nafikiri moja ya intervention au moja ya solution ni kama hii ya kuwekeza kwenye sekta ambazo zinazalisha, ambazo multiplier effect yake ukiwekeza ni kubwa ili zitengeneze ajira kama hizi sekta za uzalishaji. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ni swala zima la kutazama mfumo wa elimu. Kwamba ni kweli tuna oversupply, tuna watu wengi wenye vyeti mtaani, lakini nafasi za ajira haziendani na idadi hiyo ya wanaohitimu. Lakini pia wakati huo huo kuna baadhi ya ajira zinatangazwa hazina wataalamu.
Kuna wakati huu huu ambao kuna oversupply, kuna watu wengi wenye vyeti mtaani, lakini wakati huu kuna ajira za tangazwa hazina watu, hazina watu wenye maarifa hayo. Kwa tafsiri yake kuna mismatch kati ya kinachozalishwa chuoni na kilichopo sokoni. Hawa wanaotoa elimu vyuo vyetu na hawa wenye soko la ajira lenyewe, wawekezaji na wafanyabiashara, ni mambo gani ambayo ni wapi tunapishana ili kusudi tuzalishe watu ambao wataendana na mahitaji ya soko kwa wakati husika. Nafikiri sasa intervention ya mtaala mpya inakwenda kutatua sehemu ya tatizo la ajira, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo mkiwekeza zaidi katika taaluma nafasi yake ya kupata ajira ni kubwa, lakini pia hata msukumo zaidi unavyowekwa kwenye kutaka PPP iweze kuvuta mitaji zaidi ya ndani na ya nje, ni sehemu ya intervention ya kupunguza ukubwa wa tatizo la ajira, kwa sababu ajira zitapungua tukiongeza uzalishaji, tukiongeza fursa za uzalishaji. Hizi fursa za uzalishaji ndio zitapunguza tatizo la ajira, na ili tuziongeze lazima tujenge sera na sheria ambayo inaweza kavuta hiyo mitaji ya ndani na ya nje iweze kuzalisha. Kuna baadhi ya nchi unaweza kabisa mwekezaji akapunguziwa kodi kwa sababu ya kiasi cha ajira ambacho kinapatikana katika sekta husika, especially kwenye manufacturing. Kwa hiyo yote kwenye kutumia utaratibu wa ubia kuweza kufanya maeneo mengi yaweze kuzalisha. Tanzania ni nchi ambayo ina aseti nyingi chini ya serikali ambazo zingine zinazalisha kidogo au zingine hazizalishi kabisa. Unaweza kukuta kuna eneo ambalo ni very prime lingeweza kufanya uzalishaji fulani na lakini bado utaratibu wake haujafanyika, na kwa hiyo kuna opportunity cost ya hilo jambo, hilo eneo kutokuzalisha. Au na maeneo mengine, taasisi zingine ambazo kuna mambo ambazo zinayafanya chini ya ufanisi, lakini kwa utaratibu wa PPP ufanisi unaweza ukaongezeka, uzalishaji ukaongezeka, na matokeo yake tukaongeza nafasi za ajira.
Baadhi ya wataalamu ambao nimewahi kubadilishana nao mawazo, ambao ni wataalamu wanaofanya kazi ndani ya serikali, wanasema nchi hii kuna tatizo kubwa sana la wanasiasa kutokusikiliza ushauri wa wataalamu. Na wanasema wanasiasa wengi wanaajiri wataalamu, lakini badala ya kukubaliana na ushauri wa wataalamu, wanasiasa ndo wanawashauri wataalamu kuhusu jambo la kufanya kwenye sekta husika ambayo wapo. Umekuwepo ndani ya bunge, lakini umerudi kwenye nafasi ambayo ni ya utendaji, ambayo inahitaji maarifa fulani ya kitaalamu. Umeona hili na wewe la wanasiasa kugeuka washauri wa wataalamu badala ya wanasiasa kukubali kushauriwa na wataalamu?
Yeah, mimi kwa experience yangu, uzoefu wangu wa kufanya kazi hizi za kitaalamu, lakini uzoefu wangu wa kufanya kazi ya kisiasa, na majibu yangu yako nusu kwa nusu. Kuna maeneo ambayo tatizo ni wataalamu. Purely kabisa unaona kwamba hapa palikosekana utaalamu wa kufanya jambo hili. Na kuna maeneo kweli unaona kwamba hapa tatizo ni maelekezo ya kisiasa.
Maelekezo kutoka juu.
Yanaweza hata kawa ni halmashauri inasema mradi huu soko lijengwe sehemu hii ambayo pengine sio feasible kwa ajili ya soko. Sawa. Sasa sio maelekezo kutoka juu tu. Au ni bunge limesema uamuzi ufanyike hivi. Ndio demokrasia tuliyokubaliana kwamba bunge litafanya maamuzi kwa niaba yetu, halmashauri, madiwani watafanya maamuzi kwa niaba yetu. Tulikubaliana hivyo kwenye katiba kwamba huo ndio mfumo wa kuendesha serikali yetu. Achilia hiyo dhana ya maelekezo kutoka juu. Kwa hiyo mimi nina mtazamo huo kwamba ni nusu kwa nusu, kwamba kuna makosa ya kitaalamu kabisa, unaona kabisa hapa ni utaalamu ulipungua, na kuna makosa ambayo unayaona ni ya kisiasa, kwamba pengine kuna wrong policy direction, kuna mtazamo ambao haukuwa sahihi wa kisera kwenye kufanya haya mambo.
Kwa napitia ripoti moja nikaona Tanzania ni ya tatu kwa kuuza Tanzanite duniani. Na mimi nikashangaa kwa sababu wanavyofahamu Tanzanite inapatikana Tanzania tu. Sasa Tanzania yenye Tanzanite peke yake inakuwaje namba 3 kwa kuuza Tanzanite duniani kwenye soko la dunia? Na hili pia linakuja hata kwenye sekta ya utalii. Ukitazama Sekta ya utalii Tanzania inatajwa kama ni nchi ya pili duniani kwa kuwa na vivutio vingi vya kiutalii ikitanguliwa na Brazil. Lakini ukija kwenye takwimu za nchi ambazo zinapokea watalii wengi zaidi Afrika, hauikuti Tanzania ikiwa kinara. Unakutana na baadhi ya nchi ambazo zina vivutio vichache kweli kweli vya utalii, lakini ndivyo vinara wa kupokea utalii. Hapa ni maarifa ya wataalam yanakosekana ama tunakosea wapi?
Kuna swala la kisera, lakini pia kuna swala sera ambayo inatengeneza mazingira ya kuweza kufanya huo utalii, lakini kwa swala la vivutio na katika hili ningeweza kusema vitu viwili. Cha kwanza, hii dhana ya kwamba mkiwa nchi ya pili kwa vivutio asilia vya utalii, mnapaswa pengine muwe pia wa pili duniani kwa idadi ya watalii katika muktadha huo, ni dhana potofu, kwa sababu utalii una vivutio vya aina mbili, kuna artificial na natural attractions. Kuna vivutio asilia na vivutio ambavyo ni artificial, man-made. Pale Dubai wamejenga jengo refu duniani linavuta watalii pengine kuliko nusu ya watalii wote wa Tanzania. Sawa, ni artificial. Sasa ukiangalia hata Brazil ambayo ni ya kwanza kwa natural attractions haipo katika list ya top 10 ya idadi ya watalii duniani. Mantiki yake ni hiyo ya kwamba artificial attractions zinavuta watalii zaidi kuliko natural attractions. Hata hivyo haimaanishi kwamba idadi ya watalii tulionayo kwa vivutio tulivyo navyo inatosha. No, ndio maana target pengine kwenda kufika mpaka watalii milioni 5 ndio target iko ndani ya uwezekano. Na hata tukifika milioni 5 haimaanishi kwamba tutakuwa hata top katika eneo hilo la utalii duniani au Afrika. Ni kwamba bado hatutakuwa at the top. Interventions zaidi zinafanyika, na ndio maana unaweza kuona pengine Mheshimiwa Rais wakati ameingia madarakani idadi ya watalii tulikuwa nao 900,000, lakini miaka mitatu baadaye watalii wameongezeka mpaka 1,800,000, 2 times. Sasa zaidi ya mara mbili ya idadi ya watalii waliokuta. Na hii sio idadi tu, hata quality. Maana kuna idadi, kuna watalii na ubora wa watalii. Sasa akaja mtalii anatumia dola 100 kwa siku. Na sasa akaja mtalii anatumia dola 10,000 kwa siku. Ubora wa watalii unauonaje? Angalia kwenye mapato unayoyapata kwenye utalii. Wakati idadi ya watalii imeongezeka takriban mara mbili, mapato ya utalii yameongezeka takriban mara tatu. Kutoka dola bilioni 1.3 wakati anaingia madarakani 2021 mpaka 3.3 bilioni dola. Kwa hii tafsiri yake ni kwamba sio tu idadi ya watalii imeongezeka, lakini hata ubora wa watalii. Labda hili la Tanzanite ni mjadala, na nafikiri kuna intervention nyingi ambazo serikali imekuwa ikifanya, ikiwemo ujenzi wa ukuta pale na intervention mbalimbali kuzuia njia za panya. Lakini vile vile kuna changamoto pia ya kuprocess. Maana kwenye soko la dunia unaangalia thamani, sio tonnage, pengine unaangalia thamani. Kwa thamani kama mtu kapeleka ambayo iko processed itakuwa kubwa kuliko ya kwako ambayo ukipeleka raw. Hiyo ni one of the reason. Lakini sababu nyingine ni hizo changamoto pengine ya hizo njia za panya, ambazo pamoja na changamoto zote kuna intervention ambazo zimefanyika, ikiwemo hiyo swala la kujenga ukuta kwa ajili ya kukabili, kama sehemu ya kukabili hiyo changamoto ambayo tunaiona wote.
Umepata nafasi ya kuhudumu kama mwanasiasa wakati wa ubunge, lakini ukapelekwa kwenye utendaji kama katibu tawala na baadaye ukarudi kuwa mkuu wa mkoa, ambao ni nafasi ya kisiasa pia. Na sasa hivi upo kwenye nafasi ya kuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ambayo inahitaji utaalamu kidogo. Umeona tofauti ni nini kwenye hizi nafasi, lakini pia umekuwa ni miongoni mwa Watanzania wenye bahati ya kuaminika kutoka kwenye siasa kuingia kwenye utendaji, kwa sababu wanasiasa wengi wanahofiwa kuwekwa kwenye nafasi za kiutendaji kwa sababu huvuruga sana mambo na kuyapeleka kisiasa siasa.
Sio kidogo sana. Yeah, nadhani ni mtazamo, kwa sababu watu wamezoea kwamba siasa labda ni porojo, sio vitu halisi. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunayo kwenye nchi au sehemu kubwa ya dunia, kufikiria kwamba siasa ni mambo ya porojo. Lakini nafikiri kuna siasa na wanasiasa. Kuna wanasiasa wapiga porojo, kuna wanasiasa ambao wanafikiri kisayansi. Siasa sio mchezo mchafu, ila wanaweza wakawepo wanasiasa wachafu. Sasa haimaanishi kwamba ule mchezo umekuwa mchafu. No, ila tu wameingia wachafu. Lakini siasa bado inabaki kuwa ni sayansi inayosaidia kufanya maamuzi, kuendesha jamii. Ukikaa kwenye utaalamu, Kwenye kazi ya kitaalamu kulingana na job description yako ile ndio inayokuongoza. Unafanya sasa hayo kulingana na jinsi ulivyoongozwa bila kuvuka mpaka, na unaweza ukafanikisha. Unaweza ukafanikisha. Mimi nashukuru Mungu kwamba maeneo yote ambayo nilipewa kazi ya kitaalamu nilifanya na nilideliver. Na nilipopewa kazi ya kisiasa pia nilifanya, iwe ubunge au kwa mkoa.
Unajiona kote huko umeacha alama.
Kote huko nimeacha alama. Ukienda Songwe nikiwa RAS niliacha alama. Ukienda Simiyu nikiwa RC, ni one of the moja ya kitu ambacho nikiona fahari ni kuanzisha utaratibu unaitwa Simiyu Cotton Model, ambayo ilisababisha bei ya pamba waipate ya juu ambao hawajai kuipata katika rekodi ya bodi ya pamba Tanzania katika historia yote. Lakini ni intervention ambayo tulitengeneza na wenzangu pale, mimi nikiwa mkuu wa mkoa. Unaweza ukadeliver kwenye siasa, unaweza ukadeliver kwenye utendaji. PPP tuna muda wa mwaka jana na mwaka huu ni muda mfupi, na naona tumefanikiwa kuwafanya watu wajue PPP ndani ya serikali na nje ya serikali, na sasa inatumika kama moja ya instrument ya kuweza kufanya transformation ya uchumi.
Uligombea ubunge mwaka 2010, ukagombea tena 2015, ukashindwa kwenye uchaguzi 2020, ukajaribu tena ukashindwa kwenye kura za maoni. 2025 ndo hii. David bado ana kiu hiyo ya ubunge, kwa sababu kugombea ubunge mara tatu inaonyesha kwamba kuna mawazo au maono ambayo unayaona pengine yatatimia kupitia ubunge, na pengine ubunge huzaa uwaziri.
Bwana, napenda sana ujumbe ambao hayati Edward Lowassa aliwahi kusema kwamba tunavuka mto tukifika, tunavuka daraja tukifika kwenye mto. Kwa hiyo tukifika muda huo tunaweza tukajua jinsi ya kuvuka, lakini hapa bado ni mbali kusema tunavukaje daraja.
Sawa, tunatengeneza dira ya taifa ya maendeleo na tunatarajia tupige hatua kubwa zaidi mwaka 2050 kwa initiative hii ya kuletwa kwa PPPP na dira yenyewe, unavyoona maoni yanayotolewa, unautazama vipi uchumi huu wa Tanzania kwa miaka 25 ijayo? Pengine utakuja kwenye uchumi ambao wengi wanauita uchumi wa fedha mfukoni, kwa sababu wananchi wengi wanapoelezwa takwimu za uchumi kukua, wanasema uchumi unaokua ni wa nani? Kwa sababu sisi wa kwetu mifukoni hatuoni ukikua.
Ni mjadala. Unajua, mfano mtu akisema kwamba uchumi umekuwa mfukoni, sisi hatuoni, ni mjadala. Nilikuwa naambia mtu mmoja kwamba hebu angalia takwimu, kwa mfano wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, sim banking, yani watu ambao simu zao zilikuwa na account ya benki walikuwa milioni 32. Miaka mitatu wakafika milioni 52 point. Almost milioni 20 imeongezeka. Inawezekana mabadiliko haya ya uchumi hayajapunguza umaskini kwa kiasi cha kutosha, lakini hivi ni baadhi ya vitu tu ambavyo vinakuonyesha kwamba hapa kuna kitu fulani ambacho kimetokea. Mauzo kwa mfano, biashara. Maana tuzungumza uchumi, tuzungumza biashara. Biashara zikiwepo katika hali ya kawaida, maana kuna watu wanapata pesa katika hali ya kawaida. Mheshimiwa Rais wakati anaingia tulikuwa na mauzo ya nje na ndani takriban dola bilioni 17, miaka mitatu na kidogo tumefika dola bilioni 31. Maana yake biashara imekuwa kwa kiasi hicho. Biashara hii ni biashara ya nje peke yake imekuwa kwa kiasi hicho. Sasa tafsiri yake ni kwamba kuna watu katika hii biashara wanapata pesa. Sasa ni kwa kiasi gani na kinatosha wakitoshi ni mjadala, lakini changes kwamba zinatokea zinaonekana. Sasa nikiangalia tunapokwenda mbele 2050 kutoka sasa, miaka 25 iliyopita Mtanzania alikuwa na kipato, wakati wa tengeneza dira tunaimaliza sasa hivi, per capita kipato cha Mtanzania kilikuwa wastani wa dola 360. Tunapokwenda kutengeneza dira ya pili, inaonekana kwamba kipato cha Mtanzania kitakuwa kimekuwa takriban mara 4 kufikia dola 1500 mwaka 2025. Kwa hiyo hii ni kama 4 times. Na ukiachilia vigezo vingine vya kimaendeleo ambavyo tunavihesabu, nikitazama katika uchumi naangalia katika picha hiyo. Kwa tukitazama kwenda 2050, tunafikiria kwamba pengine uchumi wa Tanzania uweze kuwa na uweze kipato kiweze kuongezeka pengine takriban zaidi ya mara 4.
Kwa sababu miaka 25 iliyopita kiongezeka mara 4, kwa walau kifike zaidi ya 6,000. Na tukizungumza kufika zaidi ya 6,000 tunazungumza kuwa na uchumi wa zaidi ya dola bilioni 700, kwa sababu idadi ya watu watakokuwa mwaka 2050 ni zaidi ya watu milioni 120. Kwa watu milioni 120 kwa 6,000 per capita unapata zaidi ya 7,000. Sasa 7,000 unatazama ni uchumi wa kiasi gani katika sasa? Ni nchi gani yenye uchumi wa kiasi hicho katika sasa? Hii bilioni 700 ni zaidi ya uchumi wa Afrika Kusini takriban mara mbili, takriban mara mbili ya uchumi wa Afrika Kusini. Kwa picha gani unaipata? Picha unaipata ni kwamba ukiskani juu South Africa ukaiangalia miundombinu ya reli, ya barabara, huduma za afya, elimu na kadhalika, ndio unaiona assignment tulionayo katika miaka 25 ijayo. Afrika Kusini wanazalisha umeme zaidi ya megawati 60,000 leo. Kwa hiyo unaiona picha hiyo. Policy ya direction ya nchi hii iko governed na vitu kama vinne. Cha kwanza ni human capital at the top, kwamba kwenye miaka 50 tunavyokwenda mbele lazima tujenge manpower inayoweza kujenga uchumi mkubwa, inaweza kusimamia uchumi mkubwa. Lakini policy ya maendeleo ya nchi iko governed na natural resources. Lazima tuepuke makosa katika masuala mazima ya kumanage natural resources, mali asili. Kuna changamoto tulikutana nazo kwenye mining, lakini sasa hivi tuko kwenye gesi. Lazima tuhakikishe kwamba hatufanyi makosa katika eneo hili la gesi na mali asili zingine. Lakini kuna policy direction kuna global trend. Kuna wakati tunakuwa na changamoto ya mtazamo wetu wa kisera kutofautiana na uhalisia wa dunia. Kwa hii imekuwa hapa na pale ikitugharimu, lakini tukipatia tunakwenda sawa sawa. Tafiti zinaonyesha kwamba sekta ya uchukuzi na usafiri ikiwekezwa sawa sawa inaweza ikachangia zaidi ya utalii, zaidi ya madini, zaidi ya kilimo. Kwa sababu ya nafasi yetu ya kijiografia kupakana na nchi ambazo hazina bandari. Na bahati nzuri bandari yetu iko kwenye bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi ambayo biashara ya dunia iko huko. Achana na Atlantic, nazungumza Lobito kule kwenda Atlantic. Biashara ya dunia iko huku. Huku ndio kuna biashara rahisi na India, iko biashara rahisi na China. Ambao ndio giants ambao wanafanya ndio giants tunavyokwenda huko mbele katika dunia ambayo tunaitazama miaka 25 mbele.
David, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Muda wetu umekuwa mfupi, tutakutafuta tena wakati mwingine tuweze kuzungumza kwa kirefu zaidi. Lakini wakati tunamalizia hapa kwa dakika moja, uniambie mtazamo wa Watanzania kwamba shirika la umeme hapa nchini TANESCO ni miongoni mwa shirika la umma ambalo linatakiwa kuruhusu ubia kati ya umma na sekta binafsi, kwa sababu inaonekana hii shughuli ya kuzalisha, kusambaza na kusafirisha umeme imekuwa kama ni ngumu sana kwao. Bado Watanzania hawajapata kile ambacho wanatamani kingepatikana. Kwa unavyoona kwa sekunde chache, hili la TANESCO kuna haja na mnakaribisha, pengine milango iko wazi kwa watu wanaotaka kushirikiana.
Kwanza milango iko wazi, tunakaribisha ubia katika eneo la uzalishaji, hata kama uzalishaji unaonekana kwamba pengine kufikia mwaka kesho tutakuwa na zaidi ya megawati 4,000 kwamba ni nyingi, lakini ukitazama mwenendo wa uchumi katika miaka 25 ijayo megawati 4,000 unaona ni kidogo sana. Nimekupa mfano tu Afrika Kusini ambayo ina megawati zaidi ya 60,000, lakini uchumi wetu tunaopanga kwenda mbele ni zaidi ya uchumi wa Afrika Kusini katika miaka 25 ijayo. Kwa maana miaka 25 ijayo tutafikia kujenga uchumi mkubwa kuliko Afrika Kusini ya leo katika miaka 25 ijayo. Sasa kama wao wana megawati 60,000, sisi tunazungumza 4,000 5,000, maana yake unaweza kuona ukubwa wa assignment mbele yetu ya kiasi gani ambacho tutapaswa kukizalisha ambacho kitaendana na mahitaji ya uchumi wetu katika miaka 25 ijayo.
Asante kwa wote ambao mmetufuatilia kwa muda wote wa mazungumzo haya. Mimi naitwa Charles William, kwa niaba ya timu yote ya uzalishaji ya Wasafi TV ikiongozwa na NASA pamoja na waliokuwa kwenye kamera Salum Babanahia, Chuma Constantino na Said Diesel, tunasema kwamba shukrani, shukrani, shukrani sana. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Wasafi Media, kwa sababu mahojiano haya na mengine yote tutakuwa tukikuwekea hapo, kwa unaweza kufuatilia pale ambapo kipindi kimekupita. Na niseme kwamba mpaka wakati mwingine tena tutakapokutana hapa hapa kupitia Wasafi TV. Wasafi TV, Africa is watching.
One on One. One on One with Charles William.